Karibu sana mtizamaji wa A Digital, na hii ni Peruzi la Mdukuzi kutokea hapa 92.9 AFM Radio. Mimi jina langu ni Bakari Kiwingu, unaweza ukaniita Uncle BK, na leo katika Peruzi la Mdukuzi nimekutana na Chief Kamwaya Asheri Maloda ambaye ni naibu katibu wa machifu mkoa wa Dodoma. Na kubwa tunataka tufahamu Dodoma, lakini tunataka tufahamu mji wa Mpwapwa. Nikwambie tu kwamba Chief Kamwaya Asheri Maloda yeye ni mzaliwa wa mji wa Mpwapwa mkoani Dodoma, na kubwa tunataka tuifahamu Mpwapwa kwa kifupi. Na ukizungumzia miji mikongwe nchini Tanzania, basi huwezi kuacha kuitaja mji wa Mpwapwa. Na hapa niko na chief ambaye yeye atatuambia sasa historia fupi ya mji wa Mpwapwa mkoani Dodoma. Chifu Kamwaya Asheri Maloda, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kweli mimi naitwa Chifu Kamwaya Asheri Maloda, naibu katibu wa machifu mkoa wa Dodoma, na ni mzaliwa wa Mpwapwa huko kijiji cha Berege. Mpwapwa ni kweli ni moja kati ya miji mikongwe, lakini Mpwapwa ndiyo imeanza kabla ya mji huu wa Dodoma. Kama unavyoona ardhi ya Dodoma ya sasa hivi hii unaiona, kwa zamani hizo ilikuwa ni kama ina tepetepe ya maji maji kichanga kuliko ardhi iliyoko Mpwapwa. Nikitolea mfano wa mambo ambayo yalikuwa yameanzishwa kule Mpwapwa badala ya kuwa yaanzishwa hapa Dodoma mjini. Waanglikana wazungu wale walipokuwa wametoka Kenya, walipokuwa wameingia nchi ya Tanganyika ambayo ni Tanzania sasa, walipitiliza hapa wakaenda Mpwapwa wakaanzisha kile kituo mwaka 1876. Jambo lingine ambalo limeanza kwa Mpwapwa japo ni ndani ya Dodoma ni kituo cha utafiti wa mifugo Afrika Mashariki ambacho kilianzishwa Mpwapwa mwaka 1905. Jambo lingine ambalo lilianza Mpwapwa kabla ya huku Dodoma ni msafara wa watumwa ambao kituo kiliwekwa Mpwapwa katika vituo vinne nchi nzima kilikuwa Mpwapwa. Ukitoka Mpwapwa wale watumwa ni sokoni moja kwa moja Bagamoyo. Ukienda unaona kwamba hapa ndipo walipumzika watumwa kwenye mti huu na kisima cha maji walichimbiwa kipo mpaka leo. Jambo lingine ni elimu, mashule. Huku Dodoma shule za kwanza kwanza kujengwa ni kwa mfano ile ya Central Dodoma Secondary, wakati zamani inaitwa Mtekelezo, wale Wahindi. Ile imeanza mwaka 1929, lakini Mpwapwa tayari shule ilishaanzishwa middle school ambayo kwa sasa inaitwa Mtegeta. Lakini pia kuna vitu kama chuo cha elimu ya taifa ni moja ya vyuo ambavyo ni vya zamani. Sasa kilijengwa Mpwapwa 1925. Hata sekondari ni sekondari kongwe sana ile kule, ilijengwa mwaka 1926. Pia kuna mwanamashairi Shaaban Robert ambaye alikuwa akitunga mashairi yake na vitabu vile vya kusadikika na Adili na Nduguze. Mpwapwa ipo na nyumba ambapo, mahali ambapo aliishi na mahali ambapo alikuwa akitungia yale mashairi. Na pia kuna njia ambayo imeendelea kuwa ikipita pale ya watumwa inayoelekea huko Bagamoyo. Kuna wazungu waliita ni njia kuu ya watumwa ipitayo kwenye mizabibu mwitu, Vine Highway. Kwa neno hilo kutamkwa kwa haraka Vine Highway, wenyeji walidhani inatamkwa Vinghawe. Kwa hiyo upo mtaa ambao mpaka leo unaitwa Vinghawe. Basi kwa hayo na mengine ni moja ya mambo ambayo yamekuwa yakianzishwa Mpwapwa kwa mji mkongwe kabla ya Dodoma.
Chifu Kamwaya, unafikiri ni kwa namna gani watu wa Mpwapwa na mkoa wa Dodoma wananufaika na historia za mkoa wao na wilaya zao?
Kwa namna nyingine inakuwa ni ngumu, wanaofahamu tu wanakuwa wanafahamu, lakini ilitakiwa mambo haya yawe yako kwenye maandishi. Kwa bahati nzuri mimi nina kibali cha kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa cha kutarajia kutoa kitabu cha historia ya Dodoma, na tafiti zangu hizi zina miaka sasa 14 na natarajia nitoe kitabu. Ila kwa mambo haya ili vizazi viweze kunufaika, kwa mimi ambaye kwa sasa hivi ninahitaji kusaidiana Na ndugu na jamaa kusaidiana na wale wenye moyo wa aina hiyo. Kwa hiyo hata watakaponisikia sasa, wale wenye moyo wa kutaka tushirikiane ili tutoe kitabu iwe ni faida hata kwa vizazi vingine, itakuwa ni moja ya kuelewesha kunufaika. Kwa mfano, kuna watalii waje Dodoma waone nini. Sasa hayo mambo mimi ninaye, na kwa bahati nzuri pia nina kibali kinachotoka Wizara ya Maliasili na Utalii ambacho kinaniruhusu kutengeneza senta ya watalii waje Dodoma waone nini. Kuna vitu vingi sana vya kuja kuona Dodoma watalii. Kwa hiyo hayo ina maana kwamba yatakuwa yameinufaisha Mpwapwa pamoja na wilaya zote ndani ya mkoa wa Dodoma.
Pengine Chifu Kamwaya, mnaiona wapi nafasi ya machifu kwa jamii kuweza kutoa elimu ama kuielimisha jamii kwa nafasi yenu?
Jamii kwa mfano sasa hivi tunaandaa matamasha. Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo chifu mkuu Hangaya kwa kutoa wito wa kila mkoa ufanye matamasha. Kwa hiyo tunatarajia kwamba jamii itanufaika na wananchi wa Dodoma watanufaika kwa kuona kwenye matamasha kuna vitu vitakavyokuwa vinaandaliwa vinavyohusiana na maendeleo ya Dodoma.
Pengine kama machifu, nini ambacho jamii ya Dodoma inaweza kujifunza kupitia nyie machifu?
Kwa mfano, nimshukuru Rais pia wa awamu hii ya sita, Rais Samia Suluhu Hassan Hangaya amekwisha toa maelekezo kuhusiana na jamii kukimbilia mapolisi au mahakamani, kwamba wasikimbilie mapolisi au mahakamani, badala yake sisi machifu ndio tuhusike na kutatua hiyo migogoro. Nishukuru hivyo kwa sababu kesi sio biashara nzuri. Utakapokuwa unaendelea na kesi kwa muda mrefu, na kesi zimekuwa nyingi huko mahakamani na polisi, badala ya kufanya maendeleo kisaikolojia utakuwa unawaza habari ya kesi. Kwa hiyo na maana kwamba sisi machifu ambaye tumeanza kuwa tunahusika na kutatua migogoro, jamii itaendelea kutoelewa hata katika mambo mengine ya kimaendeleo.
Sawa, hebu tuzungumzie hili swala la mila na desturi. Tumeona sasa hivi kumekuwa na mmomonyoko wa maadili katika jamii. Nafasi yenu machifu ni ipi katika kuelimisha jamii kuhusiana na changamoto ambazo tunazipitia ikiwemo huu mmomonyoko wa maadili?
Asante ndugu mtangazaji. Unajua kuna mambo ambayo yametofautiana sasa. Zamani kulikuwa kuna vipindi, kwa mfano simulizi, mababu au mababa na baba na mama au babu na bibi wamekuwa wakikaa na wajukuu zao au watoto wao kuwatolea simulizi za mambo haya, hili linatakiwa hivi, hili linatakiwa vile, kitu ambacho kwa sasa hivi hakipo. Baba anaweza kuwa anaondoka asubuhi anarudi usiku, mama naye anaondoka asubuhi anarudi usiku, watu wako bize. Na vijana sasa hivi wamependa sana mambo ya mitandaoni kuliko hayo. Sasa hapo mimi nitoe rai kwamba utamaduni, kila taifa lina utamaduni wake. Tusipende sana tamaduni za kigeni au za kuiga kuliko tamaduni zetu. Sasa na maana kwamba tutarudisha kupitia matamasha, na vile vile ni shauri kwamba kama itaonekana kwamba utamaduni katika mmomonyoko uliopo unaendelea, basi kwenye mitaala itengenezwe vipindi hata mashuleni. Vijana waanzie kupata elimu kuanzia mashuleni na jamii kwa ujumla, kwenye mikutano ya hadhara na kwenye majumuishi mengine.
Sawa, tumalizie na ile la mwisho. Mila na desturi zina nafasi gani kwa jamii, Chifu Kamwaya?
Mila na desturi, kwa sababu ndilo taifa kwa ujumla ni pamoja na mila na desturi. Nafasi iliyopo ni hii ya sisi machifu kurudishiwa hii heshima, ili kama tutakuwa tumeanza kushughulika kikamilifu na kuonyesha michango yetu tukashirikiana na serikali, naamini kwamba jambo hili litaleta ufumbuzi mzuri sana.
Nini wito wako kwa wananchi kuhusiana na swala zima la kutambua uwepo na umuhimu wa machifu katika jamii?
Wito wangu kwamba tuwe na ushirikiano na jamii iweze kututambua na kutusikiliza zaidi, na hasa vijana ambao jambo hili hawakuwa wameliona tangu wamezaliwa, lakini limerudishwa na rais sasa, kwamba serikali iendelee kuwa nasi katika ushirikiano, na wito hata kwa machifu wenzangu kwamba katika himaya zetu huko tuendelee kusaidiana na serikali, na hasa kuzungumzia mila zilizo nzuri na kuzungumzia mila zilizo potofu ziachwe.
Asante sana, nikushukuru sana Chief Kamwaya Asheli Maloda kutoka Makao makuu ya jiji Dodoma. Hapa nikutakie kila la heri, lakini niwatakie heri machifu wote muweze kushirikiana vyema na jamii, kuweza kuelimisha jamii, kuweza kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii kupitia nyinyi.
Asante sana ndugu mtangazaji, asante sana.
Shukran.